Kwa majina naitwa Delaida Muganyizi, ni mkurugenzi wa maendeleo ya masoko ya bima wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania. Mfumo huu kama unavyojua, sisi mamlaka tupo kumlinda mlaji, hasa mtumiaji wa bima au mtu yeyote ambaye anaweza kuingia katika mkataba wa bima, kama mfano kama wasafiri wa mabasi, na wenyewe moja kwa moja wanaingia katika mkataba wa bima kulingana na zile bima ambazo zimewekwa kwenye hayo makampuni. Kwa hiyo na huu mfumo pia tumeuweka katika kuhakikisha kwamba tunakuza mapato. Mapato ya serikali yalikuwa yanapotea kwa sababu unapokata bima kutumia kampuni ya nchi nyingine, moja kwa moja mapato yanapotea kwenye ile nchi. Kwa hiyo tunajua kwamba huu mfumo utahakikisha kwamba mapato ya bima yataongezeka kwa bidhaa ambazo zitakuwa zinaagizwa nje na ambazo zinapelekwa nje. Bima zitakuwa zinakatwa na makampuni yetu ya ndani. Huu mfumo unawalenga Watanzania wote ambao wanaweza kuagiza mali kutoka nje au ambao wanaweza kupeleka mali nje. Kwa hiyo ni mfumo ambao unamlenga kila Mtanzania na upo kisheria, kwa sababu ukiangalia kwenye sheria yetu ya bima namba 10 ya mwaka 2009 kifungu cha 133 kinataka kila mtu anayefanya shughuli hizo za kuagiza au kupeleka mali nje atumie mfumo huu. Kwa mtu yeyote ambaye anauza bima fake, yani kwa mujibu wa sheria ni kosa la jinai, na sisi tuna kitengo pale ofisini kwetu cha wanasheria. Utakapokamatwa unashughulikiwa kisheria, ni kosa la jinai na watu wengi wamekwisha fungwa. Kama mtu hana kazi nyingine ya kufanya, afadhali akae tu asubiri hilo ambalo litakuja kumuingiza katika hatua ambayo ya kufungwa.
Leo tumefika Mwanza kwa mara nyingine, ikiwa ni ratiba ambayo tulikuwa tunazunguka kwa nchi nzima kuhakikisha kwamba wadau wote wanaoshughulikia masuala ya bima, lakini pamoja na wafanyabiashara ambao wako ndani ya Tanzania wanaweza kuelewa mfumo mpya ambao umeanzishwa na Taasisi ya Bima Tanzania ambao ni IIT kwa kushirikiana na TIRA ambao ni Mamlaka ya Bima Tanzania, ili kuweza kuwaelekeza watu kwamba bidhaa zote zinazopaswa kuingia Tanzania kupitia njia ya maji, njia ya anga au njia ya barabara, zote zinapatiwa insurance zikiwa Tanzania au zinakatiwa kinga ya kusafirishwa kutoka nchi za nje kuingia Tanzania zikiwa zinasimamiwa na kampuni zilizoko Tanzania. Lengo kubwa au manufaa makubwa ya huu mfumo ni kuhakikisha kwamba tunaongeza mapato kwa Mtanzania mmoja mmoja, kwa kampuni moja moja, lakini mwisho wa siku tutakuwa tumeongeza mapato ya taifa kwa ujumla. Kwa maana kinga ambazo zitakuwa zinakatwa juu ya bidhaa ambazo zinaingia Tanzania tayari sasa zitakuwa ile fedha ambayo ilikuwa inatakiwa iende kwenye kampuni za nje itaanza kuingia kwenye kampuni za ndani ambazo ni za wazawa, lakini mwisho wa siku ndio tutakuwa tunapelekea sasa tunaosema uchumi wa kati ambao sasa unasisitizwa kila siku na serikali yetu. Kwa hiyo pia na sisi kama taasisi ya bima tunajitahidi kuangalia kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukaweka mchango wetu kuhakikisha kwamba uchumi wa kati unafikiwa. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunajaribu kukifanya ili Watanzania wote kwa pamoja twende kwa pamoja katika kuelekea huo uchumi wa kati. Kwa upande wa bima, sisi tumesimama kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawia, kwa sababu kampuni za bima zinahitaji wateja. Wateja ni wafanyabiashara ambao wataagiza bidhaa kutoka nje. Sasa badala ya wao kwenda kuhangaika, taasisi imeiona hiyo nafasi na imewafanyia kazi. Kwa hiyo ni wao kuingia kwenye huu mfumo, kuusimamia vizuri na kuutumia ili taasisi zao au kampuni zao ziweze kunufaika zaidi.
Mamlaka kazi yake kubwa ni kusimamia soko la bima na kuliendeleza. Sasa kwenye kusimamia soko la bima, maana yake kubwa ni kwamba tunachokitaka ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanalindwa. Hiyo ieleweke. Sasa sababu kubwa iliyosababisha tukaja na mfumo huu ni kuhakikisha wananchi wanaoagiza au makampuni yanayoagiza mizigo kutoka nje ya nchi, inapokuwa inapata itilafu, inapokuwa inapata shida, wapate pa kwenda kutoa malalamiko yao. Nitatoa mfano. Mtu ameagiza mzigo kutoka nje ya nchi, akakata bima kwenye kampuni iliyoko nje ya nchi, na huo mzigo ukapotea ama ukaharibika, maana yake ni kwamba mamlaka ya bima haitoweza kumsaidia kushughulika na kampuni iliyomkatia bima kwa sababu haiko chini yake. Kwa hiyo mizigo yote inayoingizwa nchini katiwe bima hapa, ili ikitokea kuna mchezo fulani umefanyika, Ni rahisi kushughulika na kampuni ambazo tumezisajili nchini. Mfumo huu ni rahisi sana, popote pale ulipo, uwe ni uko nje ya nchi, uwe ndani ya nchi, alafu uwe ni wakati wowote, usiku, mchana, unatumika kwa kutumia kompyuta ama simu ya mkononi. Kama pale kwenye www.tiip.co.tz ukapata huduma ya Tanzania Import Insurance Portal.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.